Good. Hai, habari za saizi. Amani, furaha, upendo, afya njema na mafanikio, vyote viwe juu yako, viwe juu yenu ninyi mnaotazama video hii. Karibuni sana katika maneno ya Mungu ambayo ni ya msingi sana. Najaribu kuiweka mambo wazi ambayo yamekuwa hayako wazi katika mafundisho ya dini, watu wanapokuwa wanamfundisha Mungu, watu wanapoenda katika nyumba za ibada. Lakini nyumba za ibada zinapaswa zijulikane ni maisha yetu sisi wenyewe ndio nyumba ya ibada. Hamna mahali fulani panapaswa kuitwa nyumba ya ibada. Ibada ni maisha ya mwanadamu mahali popote alipo. Kwa hivyo sio sahihi kusema nyumba ya ibada ni kanisani au ni msikitini. Nyumba ya ibada ni maisha ya mtu anavyoishi kila siku, ile ni ibada. Kula chakula, kukaa na watoto wako, mnafurahi, ile ni ibada. Yeah. Kwa hiyo ibada ni maisha ambayo mtu anaishi ambayo yanaonyesha shukrani kwa Mungu wake, ile ni ibada. Na mahali pengine pa ibada panaweza kuwa pazuri zaidi pia, unaweza kusema pale unapokuwa katika sehemu ya kukutanika familia, ndugu, kukumbuka wale watu walioacha miili, baba zetu, babu zetu. Tunapofika katika yale maeneo tuliko walaza miili yao, ile pia ni ibada. Unapokumbuka wale wazee, ile ni ibada, kwamba inaonyesha kwamba wewe uko na wale, unaheshimu, unatambua wale baba zetu na bibi zetu waliolala, ukiwa na shukrani kwa huyu Mungu ambaye ni Mungu wako na ni Mungu wa wale baba zako na bibi zako waliokwisha ondoka wakaenda katika ulimwengu wa roho, wakawa roho. Kwa nachotaka kufundisha hapa ni kwamba hili neno la Mungu, Biblia, na kwa wale wanaotumia maandiko mengine, Qur'ani, hawajafundishwa, na wengine wanatumia vitabu vingine kama Buddha, sijui Krishna, Wahindi na watu wa dini mbalimbali. Hivi vitabu vyote vimetokana na maandiko ya Waafrika, Biblia, Qur'ani na even hasasa Biblia na Qur'ani na baadhi ya dini zoko duniani zinatokana na maandiko ya Kiafrika ambayo yalikutwa katika mapango yaliyoko Misri, Sudan, mainly Misri. Sudan kwa maana ya kwamba kuna mapyramid mengine yako kule, mapyramid yale majengo yaliyokaa namna hii. Kwenye yale mapyramid ni mawe matupu yaliyotumika kujenga yale mapyramid. Kwenye mapyramid yale mawe yamechorwa maandiko ambayo yapo katika kitabu kinachoitwa, ambacho kitabu pia kilikuwa huko Misri, kinaitwa The Book of Coming Forth by Day. Ukisoma ndani kinaonekana kinaeleza, kinafundisha, kinatamka maneno ya kusema the book, kitabu cha kujitokeza wakati wa nuru, kitabu cha kujitoka mbele, kutoka, kujongea mbele, kujitokeza katika nuru, wakati wa nuru. Okay? Kitabu cha kujitokeza wakati wa nuru, au unaweza kusema kitabu cha kujitokeza wakati wa nuru, au kitabu cha kujitokeza kwenye nuru. The Book of Coming Forth, kujitokeza. The Book of Coming Forth by Day. Kitabu kinaitwa hivyo. Sa haya maandiko, Biblia na Qur'ani vyote vinatoka mle. Qur'ani kwa namna ya Waarabu walivyojaribu, Waarabu weupe, baadaye walijaribu kuifanya Qur'ani ileweke hivyo ilivyo, ambapo ni Waarabu weupe hasa wamekuwa kidogo wakiwa na mkono mrefu kufanya Qur'ani iwe hivyo ilivyo. Lakini kulikuwa kuna Waarabu weusi ambao ni kina Muhammad na maswahaba wake na wale wanafunzi wake, ngeza kusema wale wao wanawaita maswahaba na wanafunzi wake, Muhammad na wale wanafunzi wake walikuwa wote ni weusi, na wao walikuwa wanatambua maneno ya Yeshua, maneno ya Yesu Kristo, walitambua habari za Biblia.
Kwa hivyo ndio maana unaweza kuona kwa mfano kwenye aya kwenye Qur'ani sura Ali Imran aya 45 inasema, tazama na wabashiria habari ya neno atakayezaliwa kwa tumbo la Mariamu. Kwa wewe ambaye labda ni Muislamu unaweza kwenda utaona maandiko haya iko kwenye Qur'ani sura Ali Imran aya 45 inasema, tazama na wabashiria habari ya neno atakayezaliwa kwa tumbo la Mariamu, naye huyo neno amepewa heshima akhera na duniani. Kwa hivyo kwenye Qur'ani Muhammad alimjua, alifahamu habari za Yesu, na Muhammad alijaribu kufundisha tu namna ya maisha. Alikuwa na msukumo wa kutaka watu wamjue Mungu, of course. Na alikuwa nabii kwa sababu alipinga habari za utawala wa Warumi katika ile Misri, ambayo Misri ilikuwa Afrika nzima, makao yake makuu ilikuwa inajulikana kama Misri, na Afrika nzima ilikuwa inaitwa Misri, na hapakuwa na migawanyiko ya nchi kama zilivyogawanyika leo, sijui Ghana, Ivory Coast, Benin, Tanzania, Rwanda, Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, wapi, amini, hapakuwa na mgawanyiko hiyo. Misri ilikuwa inajulikana Afrika nzima, ilikuwa inakuwa kama vile ndio Misri, kwa sababu makao makuu, kustaarabika kwa watu weusi kulikuwa hasa kumejikita Misri. Misri zamani ilikuwa mtu asipokuwa amefika, katika watu walipokuwa wakisoma enzi hizo, ukionekana hujafika Misri unaonekana wewe sio msomi. Unaonekana hujasoma mpaka ufike Misri ndio unaonekana umesoma. Ndio maana duniani kote hakuna nchi nyingine inaitwa like Tanzaniology au Americanology ama Ghanaianology, ni only Egyptology. Kuna kitu kinaitwa Egyptology, kujifunza kuhusu Egypt, ile hali ya Umisri. Ni nini Umisri? Umisri ni kutambua ustaarabu ulivyoanza, mambo yote ya ustaarabu wa binadamu, kustaarabika kwa binadamu kulianzaje, ni nini alijua, kila kitu kimekuwa, lugha zote zimeanzia Misri. Kwa hivyo haya mambo ya dini na ustaarabu wote vinapatikana katika kile kitabu kinaitwa The Book of Coming Forth by Day. Kwa nini naongelea hichi kitabu? Hichi kitabu nakiongelea kwa sababu kina hekima nzuri sana pita hata Biblia. Kwa sababu inaonekana kabisa pale ukisoma kile kitabu kinaeleweka zaidi kuliko Biblia. Biblia saa nyingine imekuwa ikiongea vitu ambavyo kama vimekuwa haviko wazi sana mtu kuelewa. Kama hivi kwa mfano Biblia inakuwa inasema mtu lazima akabatizwe, tuende tukabatize watu, watu wanapobatizwa ndo wanapokea Roho Mtakatifu, wanasamehewa dhambi zao. Haya ni mafundisho yaliletwa na wakoloni. Haikuwa hivi Biblia, haikupaswa kuwa hivyo. Kwenye kile kitabu inafundisha kwamba mtu alikuwa anakuwa na ustaarabu, amini kumjua Mungu. Mtu anakuwa mwenye maana ya kimungu. Mtu anakuwa ni mtu ambaye anamjua Mungu kwa kufuata zile taratibu za kile kitabu ambacho kilikuwa kinaitwa kulikuwa kuna sheria zinaitwa the laws of Maat. Maat law. Maat law ni namna ilikuwa inafundisha jinsi ambavyo mtu anapaswa asifanye nini, asifanye nini. Anasema sikumwaga damu ya mtu, sikukufuru, kwa mfano sikumwaga chakula, sikumuita kiumbe kingine sio kitakatifu. Kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu ni kitakatifu. Na hiyo ni halisi kwa sababu Biblia yenyewe inasema pia kwamba Mungu alimuumba mtu kwa sura yake na mfano wake. Sasa kama Mungu alimuumba mtu kwa sura yake na mfano wake, inarudi tena Biblia inasema kwamba mtu asipobatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu hawezi kuona ufalme wa Mungu. Haya ni mafundisho ambayo sio sahihi. Hiki ni kitabu kiliandikwa kutoka kwenye maandiko ya Wamisri. Huo ndio kweli ulivyo. Hata mafarao watu wameonyeshwa kwamba mafarao wote ni wazungu, lakini hapakuwa na farao mzungu hata mmoja. Mafarao wote walikuwa ni watu weusi. Na watu waliosafiri wamefika Misri wameona miili ya mafarao wote ni weusi. Lakini watu wanarudi, wanaenda makanisani, wanakaa kwenye nyumba za ibada, wanaonyeshwa picha na wanafundishwa maneno ya Mungu na wazungu, watu ambao hata mpaka leo wengi wao hawaamini kama kuna Mungu. Lakini Waafrika peke yao ndio watu tangu wanazaliwa wanaamini kuna Mungu. Sasa sisi Waafrika ndio watu tuliokabidhiwa mambo ya kiroho. Sisi ndio tunaelewa mambo ya rohoni. Sisi ndio tuna miamko ya kumjua Mungu kwa maana ya roho zetu. Roho zetu zinamjua Mungu sana kwa sababu tumeumbiwa hiyo hali. Okay? So hatupaswi kufundisha dini. Sisi hatupaswi kufundisha dini na mtu yeyote, kwa sababu sisi ni watu wa kiroho. Biblia inasema maandiko, Yesu alieleza akasema, Baba anawatafuta wamwabudu halisi watakaomwabudu Baba Mungu katika roho na kweli. Kwamba kuna watu wanatafuta kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ina maana gani? Ina maana kwamba Mungu anataka watu watakaomjua yeye kupitia kwenye roho zao. Umjue Mungu kwa kusikiliza kwenye roho. Biblia inasema iko nuru imtiayo mtu nuru iliyo ndani ya mtu, lakini ile nuru ikiwa ni giza, hilo si giza, bali kionekana, bali imekuwa ni kiza kinene. Yaani hilo sio giza la kawaida, ni giza lililopitiliza. Yesu alisema haya maneno kwenye maandiko kwa sababu gani? Anamaanisha kwamba haya maandiko yamekuwepo kwamba yanaeleza kwamba mtu anayo nuru ndani yake. Ile nuru isipotumika kumfanya mtu aelewe mambo kwa ile nuru iliyoko ndani ya roho yake, huyo mtu giza litakalomgubika, giza litakalomfunika litakuwa ni giza la kutisha, kwa sababu litakuwa sio giza kutoka nje tu la kudanganywa na watu, giza kwa maana kwamba watu watakwambia mambo ambayo sio sahihi, kwamba kwa hiyo itakuwa ni giza. Lakini itakuwa pia hata ndani yako hujui kusikiliza mambo kwa usahihi ukajua, itakuwa ni giza. Utaweza kuamini kitabu hicho ninachokuambia kwamba ni hakika kina maelezo mazuri zaidi hata kupita Biblia, kwa sababu kwanza kinakufungua. Hakikupi utaratibu wote, sijui unaenda kubatizwa, sijui unahitaji kufanyiwa jambo gani la tohara, bali kinakufanya uwe na hekima. Kile kitabu kinafunua wala hakuna mtu aliyosulubiwa, bali kuna mafundisho yanaonyesha jinsi ambavyo kuna mtu ambaye yeye alizaliwa na alikuwa na baba na mama, ndio yule mtu alitumika yeye kama ndio binadamu wa kwanza aliyefanya uumbaji wengine, naamini watu wengine waliozaliwa baada ya pale wawe watu wa hekima sana kumjua Mungu. So that's the point.